Na kama ambavyo unavyoweza kuona sasa, timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani. Dimba la KMC lipo nadhifu kabisa. Jukumu lako wewe ni kufanya subira tu kuona wachezaji wa timu zote mbili. Haya, taratibu zote zimekamilika kwa pande zote mbili. Ile sarafu ndiyo itakayoamua kila mmoja. Karibu katika mchezo huu wa watani wa jadi Simba na Yanga. Watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana katika kabumbu hii ambapo tunataraji kuona ufundi wa mchezaji mmoja mmoja. Anaicheza vizuri Haruna Moshi Shaaban ama Boba ni enzi zake akiitwa. Inatengenezwa kwenye nafasi sasa, Musa Hassan Mgosi. Mgosi anaingia, anaitoa cheza vizuri kabisa. Wanasimama imara Yanga, jaribu kucheza, anaweka safu ya ulinzi inakwenda inakula nguzo, bado nafasi kwa Yanga, inawekwa tena, Mohamed Hussein anachelewa, wanapoteza nafasi ile Yanga. Henry Joseph, refali anasema twende, refali anasema twende. Lubigisa, Lubigisa yuko chini, ilikula nguzo ile. Watangazaji wengine vijana wa sasa kama Hassan Ahmed wanasema imekula mtambaa wa panya. Walijaribu kupima uwezo wa mlinda mlango Amani Simba katika milingoti ile mitatu. Mohamed Hussein alitaka kurudia enzi zake kile kile alichokuwa kikifanya miaka ile ya 90. Godfrey Taita. Haya, offside. Mashabiki wanalalamika. Bila shaka wanaonekana dhahiri shahiri wakubaliani. Ulinyanyuliwa ule mpira, kibendera cha Kudra Omar kilikuwa juu. Mustafa Hoza, center half wa timu ya Simba. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza. Kipenga cha Simon Mbelwa, muamuzi wa mchezo huu, kinaashiria kwamba dakika 45 za kwanza zimekamilika. Rope cheza nyuma huku. Haya, Stefano Mwasika, Mwasika fika tena kwenye njia, nafasi kwa upande wa Yanga, anawekwa chini, foul. Amewekwa chini Saidi Koko, ameona aheri ya lawama kuliko fedhea, liwalo na liwe. Mukingo wa mita 18, Abdi Kasim Babe anyanyua vizuri, nafasi kwa Yanga, lakini offside. Offside, Ali Manzi, line 2. Ni mpira ulionyanyuliwa na Abdi Kasim, kichwa kile kilichopigwa na kadi ya njano. Analalamika Stefano Mwasika, anamwambia, anajaribu kujitetea kwa mwamuzi. Stefano Mwasika alimchezea ndivyo sivyo Nico Nyagawa. Anaweka tena Abdi Kasim, inafika vizuri ile ngoma. Asmani Idi Chuji anaiweka ndani kule, nafasi na kwenda kule, kichwa chake Asmani Idi Chuji. Goal kick, weka maridadi kule na kwenda mpira nje. Goal kick, ni goal kick. Ameingia pia Jafet Mamboleo. Mpira umekwisha, dakika 90 zinakamilika mchezo wa Ngao ya Jamii. Miamba hii miwili inatoshana nguvu, hakuna mbabe. Goalkeeper Benjamin Haule, lango lake likiwa liko salama salmin.
Amekaa katika milingoti yote mitatu lakini hajapata msukosuko, ilhali vile vile kwa goalkeeper Amani Simba. Nahodha Victor Costa. Victor Costa anaweka, anakosa. Victor Costa anapeleka nje penalty ile, anakosa penalty Victor Costa. Victor Costa na Mpoka anapoteza penalty ile, amepeleka nje kabisa, na hii inadhihirisha ukubwa wa vilabu hivi vya Simba na Yanga. Asumani Idi Chuji, penalty ya tano, anakwenda kupiga penalty Chuji. Asumani Idi, penalty ya tano ambayo ni penalty imepigwa kwa shuti kali, ambapo pale pale aliposimama goalkeeper Amani Simba na mpira umepita pale pale. Yanga wanatwaa ngao ya jamii, ngao ya kwanza kabisa hii ya Veterans baina ya Simba na Yanga.
Mikwaju ya penalti mitatu na sasa last chances veteran.